Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Shughuli ya kusaini mkataba ilifanyika Jumapili iliyopita na watu walipewa mialiko wakafika pale, wakiwemo waandishi. Waandishi sio tu kwamba walipewa mwaliko, lakini walipewa usafiri wa kutoka katikati ya jiji kwenda mpaka Chamwino na kuwarudisha, na hata katika kuwapokea ulioko utaratibu maalum wa kuwapokea waandishi pale. Walialikwa viongozi mbalimbali wa siasa, wa chama tawala, upinzani, walikuwepo watu kijiografia wametoka maeneo mbalimbali, walikuwepo wazee wametoka Zanzibar wengine, viongozi wa dini walikuwepo, na watendaji wa serikali na viongozi mbalimbali walikuwepo. Halikuwa tukio la siri, na television na redio zilipewa nafasi ya kurusha matangazo mbashara, na walikuwepo mpaka waandishi wa vyombo vya mitandao ya kijamii walikuwepo pale. Mimi nimezungumza nao wengine pale wakanioji. Walipewa mialiko na walifika pale, na haikuishia hapo tu. Hotuba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari ilivieleza vitu kwa upana na urefu. Ilikuwa hotuba ndefu, unaweza kurudi YouTube ukaisikiliza, ukitaka nakala tutakupatia. Lile halikuwa tukio la siri, hakukuwa na kitu cha kuficha. Ndio maana kila mtu alizungumza, rais wa nchi akazungumza, makamu wa rais amezungumza, na watu wa DP WORLD walizungumza pale baada ya mkurugenzi mkuu. Kwa kweli hakukuwa na usiri. Sina hakika kama hata kama umesema umekwenda pale ukujua umealikwa kwa kitu gani, kwamba utasema kulikuwa na usiri, kwa sababu umekiona ulichokiona. Sidhani kama hiyo inatosha kusema kwamba jambo lilikuwa la siri wakati limewekwa wazi na kila mtu ameliona. Kuna swala la barabara ya Buguruni umetoa kama ushauri, na kushukuru sana kwa ushauri huo, tumeupokea na mamlaka zinazohusika na mambo ya ujenzi wa miundombinu tutawafikishia ushauri wako. Kuna jingine limeuliza kuhusu DP WORLD. Katika mjadala kutakuwa na kampuni ya wazawa, Bwana Kubenea ameuliza. Kama ieleweki eleweki, hapana. Hii jambo liko vizuri tu, na alizungumza siku ile. Ukichukua ile hotuba inasema kwamba kutakuwa na kampuni itakayoundwa kati ya mamlaka ya bandari TPA na kampuni ya DP WORLD. Hiyo kampuni ya pamoja itakapoundwa itasajiliwa Tanzania. Kazi yake itakuwa kuendesha magati manne ambayo mkataba wake ulisainiwa, lease agreement na concession agreement. Ndivyo itakavyokuwa. Ukisoma ile hotuba tena, wamezungumzia kuhusisha wazawa. Zitatangazwa taratibu itakapofika kwamba wazawa watahusika namna gani. Ukisoma imeandikwa kabisa kwamba ni kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, local contents lazima ihusishwe, ndivyo itakavyokuwa. Kwa taratibu zitatangazwa na mtafahamu, lakini kampuni itakayokwenda kuundwa ni kampuni ambayo itaendesha hizo shughuli, itakuwa ni kati ya DP WORLD na TPA. Kwa hiyo jinsi utakavyohusika, utanunua share au utafanya namna gani, itakuja kutangazwa wakati utakapofika. Barabara bandarini. Katika uendelezaji wa bandari kuna vitu vingi vitafanyika. Moja ya mambo yanayokwenda kuhakikisha kwamba yanafanyika kwa umakini ni kujenga bandari kavu. Bandari kavu zinaitwa ICDs. Hizi zitakapojengwa zitakuwa zinasaidia kutunza makasha, makontena wakati mchakato wa kuyatoa ukiendelea, ili kuondoa kujaza makontena mengi katika bandari na kusababisha mrundikano wa malori katika barabara. Na mamlaka ya bandari wenyewe wanakwenda kuongeza sehemu ya kutunza makasha katika eneo la shimo la udongo. Bandari kavu zingine zinajengwa katika eneo la karibu na bandari, lakini kuna zingine kama ya Kwala zitakuwa ziko mbali zaidi. Hizi bandari kavu Zinazojengwa kwenye njia hii zitafuata SGR inapokwenda, zitapunguza kujazana kwa makonteina katika bandari na pia zitapunguza kujazana kwa malori barabarani. Kwamba barabara zinaweza zikapanuliwa zaidi ni jambo ambalo linaweza likaangaliwa baadaye, lakini TPA wana uhakika na idadi ya makontena yatakayokwenda kuongezeka na wanafanya maandalizi ya jinsi ya kuyahifadhi na jinsi ya kushirikiana na bandari kavu. Bandari kavu ni kampuni zinazomilikiwa na watu binafsi, lakini pia yenyewe na yenyewe inakwenda kuongeza maeneo ambayo yatakuwa yakitunza ili kuepuka hilo tatizo ulilozungumza la kwamba kutakuwa na tatizo la barabara. Hali inayoendelea Israeli ni hali ngumu. Ni ngumu kwamba watu waliomo ndani hata kutoka kuna ugumu, na tuna vijana wetu kule ambao wanasoma na tunafuatilia kwa kupitia ubalozi wetu ulioko nchini Israeli ili kufahamu hali zao na kuona ni namna gani ambapo tunaweza tukawasaidia. Kwa hiyo serikali inalifuatilia hilo jambo kwa karibu tukitumia ubalozi wetu, na mtakuwa mnataarifiwa pale kunapokuwa kuna haja. Na iwapo kuna habari za kwamba kuna Mtanzania amepotea, ni lazima tujiridhishe kwamba amepotea kwa maana gani. Katika mvurugano wa vita, mtu anaweza kuchukua mwenyewe maamuzi ya kujilinda kwa kujificha au kwenda mahali popote, lakini ni kweli anaweza kuwa mtu amedhurika. Kwa hiyo pindi habari zitakapokuwa zimethibitika, mtapewa taarifa hiyo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.